Mimi wanashangaa wakati mtu hana fedha lakini analala utafikiri ni milionea. Anaamka saa 2, alafu saa 2 usiku amelala. Ili iwe nini sasa? Uwezo wa kutafuta mtaji, uwezo wa kuja na ideas au mawazo mbalimbali ya kuwa na mtaji wa biashara ndio jukumu la msingi sana la mjasiriamali. Kama hujui na huna mbinu na huna mitindo, huna utaratibu, huna kanuni za kupata mtaji wa biashara, basi tumemaliza, inakuwa imekwisha hiyo. Hauwezi kuwa na biashara wala huwezi kwenda mbali. Lakini kwani mtaji hasa ni nini? Unaposikia neno mtaji, nini kinakuja kichwani? Mabilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. Lakini ukiusema kwa kusema ukweli, mtaji sio lazima iwe fedha, na wengi tunakwama kwa sababu tumekariri kwamba mtaji ni lazima iwe ni fedha. Lakini mimi nadhani mtaji ni fikra, ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia ili kuanza biashara. Kinaweza kuwa ni fedha moja kwa moja au kinaweza kisiwe fedha, lakini kikakuwezesha uanze biashara. Nakumbuka zamani niliwahi kusoma sehemu ilikuwa inasema kwamba neno mtaji ilitokana na neno la Kifaransa ambalo lilikuwa linamaanisha, tafsiri yake ni ujuzi, knowledge. Kwamba yani knowledge tu, ule uelewa wa kina wa kufanya jambo fulani unaweza pia ukafananishwa na mtaji. Amen. Anyway, sasa leo ninataka kuongea na sisi sote hapa kuhusiana na njia 20 za uhakika za kupata mtaji. Asilimia 98 itakuwa ni hicho kitu. Ah, sina mtaji bana, unajua sijatoka familia tajiri, babangu hakuniachia mimi matrekta. Alright, njia ya kwanza na rahisi na ya moja kwa moja kabisa ni kwa kupitia
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.